Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Semaji la CAF TV? Natumai uko vyema na ubuheri wa afya. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati, hasa pale tupatapo taarifa za michezo. Leo hii tunakwenda kuangazia katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho tayari kipo nchini Morocco kujiandaa ama kufuana vikali na timu ya Wydad Athletic Club, mchezo utakaoweza kuchezwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 2023 utakaokuwa siku ya Ijumamosi. Simba Sports Club huo ni mchezo wake wa tatu tangu ameanza kucheza ligi ya mabingwa katika msimu huu. Pia na Wydad Athletic Club ni mchezo wake wa tatu, lakini tunaona Simba katika michezo yake yote miwili ya nyuma ameweza kutoa sare dhidi ya Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas, lakini pia Wydad Athletic Club ameweza kutoa ama ameweza kupoteza michezo yote miwili aliyocheza dhidi ya Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas. Wydad Athletic Club katika kundi hilo ama kundi B ambalo pamoja yupo na Simba, Wydad Athletic Club ana pointi 0 huku Simba Sports Club akiwa na pointi 2, lakini pia Jwaneng Galaxy akiwa na pointi zake 4 pamoja na ASEC Mimosas naye akiwa na pointi zake 4. Katika mchezo unaokuja utakaochezwa katika nchi ya Morocco katika uwanja wa Stade Marrakesh, tulizoea kuona mechi nyingi za Wydad Athletic Club zikichezwa katika uwanja wa Mohamed wa tano uliopo jijini Casablanca, lakini raundi hii mpira ama mchezo huo umeweza kubadilishwa uwanja na kupelekwa katika uwanja wa Stade Marrakesh. Lakini pia hiyo inakuja kuwa ni hasara kwa timu zote mbili kwa sababu zitahitaji kusafiri kilomita kadhaa kuelekea katika uwanja huo wa Stade Marrakesh. Lakini pia Wydad Athletic Club nao watakuwa na changamoto kwa sababu mashabiki zao wengi ama wapenzi wa soka katika nchi ya Morocco wamezoea kwenda katika uwanja wa Mohamed wa tano, lakini sasa watalazimika kusafiri kilomita kadhaa kuelekea katika uwanja huo ambapo mchezo huo utaweza kuchezwa katika uwanja wa Stade Marrakesh. Lakini pia Simba Sports Club watalazimika kusafiri kutoka katika jiji la Casablanca na kuelekea huko katika uwanja wa Stade Marrakesh. Mchezo huo utakuwa ni mchezo wenye nguvu, lakini pia tunaona kocha Benchika anazidi kuwafua wachezaji wake ili kuweza kupata matokeo mazuri, na mazoezi yao ni ya moto kweli kweli. Tutegemee ushindi kutoka kwa Simba Sports Club katika mchezo huo unaokuja katika siku ya Ijumaa mosi ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Simba anahitaji pointi 8 tu ili aweze kufuzu katika kundi hilo, ili awe ametimiza pointi 11 ili aweze kuendelea katika hatua inayofuata. Lakini pia Wydad Athletic Club anahitaji pointi nyingi ili aweze kupita ama kufuzu na kwenda katika hatua ya robo fainali katika kundi hilo, kundi B, ambalo kwa sasa yupo nafasi ya mwisho na Simba Sports Club akiwa nafasi ya tatu katika kundi B ambalo linaongozwa na timu nne ikiwemo Jwaneng Galaxy ya kutokea Botswana, ASEC Mimosas ya kutokea Ivory Coast, Simba Sports Club kutokea Tanzania na Wydad Athletic Club kutokea nchini Morocco. Tegemee mchezo mzuri utakaokuwa wenye hadhi yake na wa kuvutia siku hiyo. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hapo utakuwa unapata updates zote za kimichezo tunazokupatia katika chaneli yetu ya Semaji la CAF TV. Asante sana kwa kusikiliza, asante sana kwa kutazama katika chaneli yetu.